Mũndũ kĩeha rehera thayũ kamũira nduma ndũge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Thabibũ ciaku cingĩũmacia ngoma cihũre ndigacokia maitho thutha na kũrĩa nyumĩte. Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩe nyue na ndĩhumbe na ndige ndaigua ũkomete mũndũ nĩguo ũhe. Nĩũninaga nduma ya ũtukũ karĩ ũtheri nduma yothe niĩ ngehitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha rehera thayũ kamũira nduma ndũge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩtĩria ũrĩa wanateithia ma ndingĩhota na ndũrire ndĩ ngombo waku ndigĩkainũka no yendaga mũndũ mũmene mwanyamarũrite ũrarĩra nyaiga tu ondirĩre ũthiũ. Nĩũninaga nduma ya ũtukũ karĩ ũtheri nduma yothe niĩ ngehitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha rehera thayũ kamũira nduma ndũge ũtũme ndĩng'aũrĩre.
Bwana asifiwe. Kama unaniona nipungie mkono ni kwa sababu ya Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo siku hii ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana. Lakini kabla niseme jambo ambalo liko mbele yetu, nataka sisi wote tusimame. Tusimame tu. Kwa heshima kubwa mchungaji wangu na viongozi, nataka tu tuweze tu kunyamaza kimya kwa dakika moja, tumkumbuke kiongozi wetu ambaye siku ya leo anazikwa. Ni kiongozi, amekuwa kiongozi wetu, kwa hivyo ni vizuri tumheshimu, si ni kweli? Kwa hivyo kwa dakika moja tu. Thank you, thank you. Mungu awabariki. Thank you. Ketini sasa. Kwa hivyo sisi wana Corinthians ambao kwa jina lingine tunajiita Kivumbi, tuko na shukrani kwa sababu ya Mungu. Mwezi uliopita tulikuwa mahali hapa na tukaleta dhabihu yetu ambayo iligharamika sana. Kwa hivyo tuko na shukurani ni kwa sababu ya matendo mazuri ambayo Mungu alitutendea. Kama vile Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na wagonjwa 10, lakini mmoja ndiye alirudi kurudisha shukurani. Kwa hivyo sisi si wale 9, sisi ni wale mmoja ambaye alijitenga akakuja kurudishia shukurani kwa sababu ya matendo mazuri. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu umekuwa na hii ushirika, ametuendeleza, wema wake umekuwa juu yetu. Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kulisifu jina la Bwana. Simbarikiwe. Thank you.
Bwana asifiwe. Jambo hili ni jambo kubwa sababu linapendeza Mungu. Bwana asifiwe. Kushukuru kunapendeza Mungu sana, naye sisi itakuwa ni mfano bora tukipendezwa naye. Bwana asifiwe. Kabla hajakaa chini, pia kwa sababu nimechukua kwa niaba ya Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tushukuru pamoja. Baba wetu na Mungu wetu mwenye rehema na upendo, mwenye nguvu na mamlaka. Tazama wapendwa hawa Baba, baada ya kutendewa yale umewatendea, wamerudi katika madhabahu haya tena wakiwa mikononi mwao wamebeba shukrani kwa sababu ya matendo mema. Na Baba, kwa niaba ya wao Baba wetu, iwe ni fukizo la manukato mema kwenye uso wako, iwe Baba ni mfano mzuri, kwa sababu ikikupendeza Baba utawabariki.
Baba, pokea shukrani kwa niaba ya wapendwa hawa. Nawe Baba, kwa mkono wako uliojaa baraka za kila aina, uwabariki kwa njia mbalimbali, wafungulie milango ya baraka, wafungulie milango ya ufanisi, wape opportunities mpya katika maishani mwao. Uwakumbuke Baba wetu, kama jinsi hawakusahau kurudi hapa kushukuru, usije ukawasahau Baba wa mbinguni katika matendo haya na vile wamekusudia Baba wetu, uwakumbuke Baba wa mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tuwashangilie kwa makofi na Mungu.